Huu ni mwendelezo wa sehemu ya pili na hii ndio sehemu ya tatu. Ni baada ya kutoka mapumziko mafupi. Hii hapa ndio King'amuzi Medical Hospital, yani KMH.
KH.
Upo na Rascol interviewer.
Sawa kabisa.
Lakini niko na mwanangu wa faida wa kumuita nani baba.
King'amuzi.
Tuendelee sasa. Ni vyema kugundua ama kujua haya masuala ya menstruation cycle. Haijalishi ni mtoto wa kiume ama wa kike. Yuko binti kichwa chake ni kigumu, yaani hana anachoelewa kwenye hii dunia, hawezi kutafuta kazi.
Hembo waelezee.
Haya, poa, ametafutiwa kazi pia anazingu, hata kukalili mzunguko wake pia shughuli.
Anashindwa
Mwisho wa siku humjui baba wa mtoto wako, ndoko kusingiziana, ndo madhara tunaongea sasa.
kweli kabisa.
Haya, nini faida ya kujua hii kitu? Yaani ya kujua kupangilia ile mzigo proper. Kwamba nikitoka hapa ni hivi, ni hivi, leo siko hivi, tarehe fulani. Faida ni zipi baba?
Faida ya hembo ni hapo ni
Faida ya kujua mzunguko wako.
faida ya kujua mzunguko wangu
Wake sasa binti.
au wa binti. Binti huwaga anajua mzunguko wake kwa kupitia kitu gani? Hapo sawa.
Ndio dokta, ndio dokta. Tuangaliane kidogo huko nazungumza.
Yani hapa kwa mwanamke anajua kwa kupitia yani maumivu. Kwa mwanamke kwenye sehemu za siri ndo anajua mzunguko wake kwamba kumbe hapa kinanuka.
Kinanuka.
Kwa hiyo anajitahadhari
Ili asi.
asirudie tena.
Huyo ndio dokta wetu bwana, tunamsaidia. Ni hivi, faida za kujua hivi vitu inakusaidia kutumia yale madawa. Unachomwa mtoto, alafu hivi vitu tunavifumbia macho. Mabinti wanafunzi wadogo wanachoma masindano
Ya
ya kuzuia mimba.
ndo ubaya.
Haya madawa, sikia. Haya madawa kuna kitu kinaitwa udini. Yaani usilete udini serikalini.
Sawa kabisa,
Hasa kuna mataifa ambayo yanaendeshwa kidini, lakini nchi yetu haitaki, haiendi kidini.
hataki, haiendi kidini.
Sasa hapa tukijichanganya tunajikuta wote ndani, tutaletewa uji asubuhi yuko juu. Kwa hiyo tusiongee sana na kujifanya ajuaji, tuwaache. Lakini tusiyafumbie macho baadhi ya vitu, kwa sababu kesho na kesho kutwa tukifa mbele ya haki tutaulizwa na Mwenyezi Mungu. Sasa chagua, unamwogopa Mungu, ongea vitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, au anyamaza ukiogopa watu. Sasa ni hivi, yale madawa kuna muda yanazingua, sio kuna muda, yani yanazingua. Unakuta mtoto mdogo katoka kitambi kwa sababu ya kuchoma zile sindano
Kuzuia mimba.
kuzuia mimba, inaenda inavuruga ule mzunguko.
Wewe unataka usipate mimba kwa ajili gani?
Ili iweje?
Ili iweje?
Kwani Mungu yeye hakufikiria kukupa yeye kizazi?
Eti si angekuumba mwanamke au mwanaume?
Ndio maana tunakufundisha huu mzunguko. Nyamaza. Ndio maana tunakufundisha huu mzunguko uhifadhi. Huu una uwezo wa kuishi nao miaka na miaka usipate mimba. Niamini mimi. Niamini.
Muamini, niamini dokta.
Muamini dokta. Kwa mfano ukideti na mimi, ukipata mimba umepanga. Yaani mimi nazingatia hichi kitu kuliko hata kukuzingatia hela saluni. Ndio nawaambia mimi. Sina mtoto hata kusingiziwa.
Sawa kabisa.
Mapigo yangu mimi ya kishule shule. Wote ukaja tu ukaniambia tena mtoto. Mtoto witch. Mtoto wea.
Ala.
Hivi vitu ni muhimu. Huku kuzaazaa nje huku kubaya.
Kubaya.
Sasa hivi dunia imebadilika. Hakuna mwanamke akatae kubali kulea mtoto wa mwenzie. Ukizaa na mwanamke, oa huyo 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 huyo, umempenda hujaoa. Au masuala unazalisha zalisha watoto watu nje huko, alafu unakuja kuchukua wale watoto unaenda kumtupia mwanamke mwingine ambaye maskini huo mzigo hata umuhusu. Kesho ukikuta watoto wako wametundikwa juu ya bati, usilaumu.
Usije ukalaumu.
Vitu kama hivi tunawafundisha, mnacheka cheka. Cheka.
Cheka utadondokea shoti. Yaani utadondokea shoti. Huku unacheka unapigwa na shoti. Wewe sasa, mimi dokta naye kushauri kijana, usije ukafanya upumbavu kama huo.
Unachekelea shoti.
Wazingatie mzunguko.
Wazingatie mzunguko wa wanawake.
Uelewi, piga simu, tuna elimu yetu. Alafu kingine, elimu ujue imekuwa kubwa, ingia Google umesoma. Lakini katika kusoma kwako kwenye hizi website kuna watu wanaekaga taarifa za uongo. Ukitembelea chaki za kijinga unasa, yaani kwa maana utapotea. Mimi hapa nimekaa chini, nimesoma, nimetulia, nimepiga PCB form 6. Sienda chuo maana nilifeli. Kuna kufeli kwa aina mbili, kuna kufeli huna akili, afu kuna kufeli umepanga, unajua. Ndio maana tunasema utajiri unaandaliwa, hata ufaulu unaandaliwa. Process za kuwa tajiri sio za kishirikina za kimaajabu maajabu. Eti umeamka tajiri, uongo. Unapanga blaza, unaandaa process za kufanya nini? Za kuwa tajiri.
Za kupata utajiri.
Kwa hiyo hata elimu pia kwenye kufaulu unaandaa. Ndio maana tunamwandaa mtoto afaulu. Mwanao unamchana nywele, unamwamsha mapema, sijui nini, anakunywa chai, akirudi unakagua home, ndio unamwandaa faulu. Nje na hapo hawezi kufaulu. Kwa hiyo mimi sasa ni PCB teka niliyefeli. Kitu nilichoondoka nacho ni mzunguko, kwa sababu ndicho kitu ambacho nitakumbana nacho kwenye real life, kwenye maisha yangu ya kawaida. Tumesoma sijui misentipede ile mijongoo, sijui tandu. Mimi hajanisaidia ile. Nimeondoka na kitu ambacho kitanisaidia. Na kweli kimenisaidia mpaka leo sina hata mtoto. Mama. Unajua kwa nini najisifia? Kuzaazaa nje hivi sio ujanja. Yaani tukichomekea dini kwenye hii issue ya kuzaa nje, mimi nafungwa.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Umeongea point.
Hivi una habari mtoto wa nje ni haramu?
Msikilize kijana mwenzako anavyoongea na wewe zingatia.
Safi. Mtoto wa nje ni haramu sana. Uharamu wa yule mtoto jinsi ulivyokuwa mkubwa, unaambiwa hata baba yake akifariki kwenye mali haruhusiwi kuandikwa. Mtoto wa nje ya ndoa hana urithi. Someni pia na dini. Mtoto wa nje ya ndoa ni wa mwanamke, unalijua hilo? Dini hiyo.
Kijana.
Mtoto wa nje ya ndoa ni wa mama, sio wa baba, ni wa mama. Achana na hivyo vitu, hatujaja kuviongelea hapa, ni hospitali bwana. Lakini kikubwa ni hicho kwamba zingatia huu mzunguko tuliokupa wewe. Kama tumekosea, tunawaomba radhi. Pia serikali yangu haina dogo, tunaomba radhi. Kaka. Bwana, nimesema utajiri unaandaliwa blaza. Hata hapa hivi tunaandaa, tunakuja. Sometimes kamera zinazima, machaji, mabetri tunaomba, tunaandaa hivi yani vitu. Hizi program tunaandaa. Mpaka leo mnakuja kutuelewa tunachokizungumza. Tumefanyaje?
Tumeandaa.
Tumeandaa. Usitamani tamani tu vya mwenzio. Hata kuwa tajiri kwa njia ya uchawi unaandaa connection, utapata wapi mganga? Na kweli pesa zipo, mchawi masharti. Uongo? Mchawi?
Mchawi.
Masuala ya kupakwa pakwa mafuta haya, hizi hela nyingine sizo. Eti upo tayari upakwe mafuta?
Sizo. Sipo tayari.
Ukandwe. Kila Alhamisi.
We.
Linakuja sijui ndude gani huko linakusugua.
Hizo nkishirikina mpesa ambazo wewe hutuishi nazo milele.
Huo ushirikina. Hata zikiwa za halali, sema zile za halali zitakusaidia akhera. Kama ulizitumia vizuri, ulitoa sadaka ukasaidia wasiojiweza.
Zitakusaidia hela.
Endeleeni kujilimbikizia. Mjinga mmoja amesimama hadharani anasema mtoto wangu akaunti yake ina milioni 100. Watu wanakufa njaa, mama maskini huko kwa mabarabara. Njoo bwana utoe misaada. Hiyo hiyo kujilundikia mali haitokufaa kesho akhera. Uongo?
Kweli kweli.
Nadhani tumeeleweka. Kuna la ziada? Tuishie hapa hapa, tumeongea sana.
Tuishie hapa hapa.
Ulikuwa na mimi mwanzo mwisho Rascol Comedy, bingwa viparo Tanzania nzima, ma CEO wa michezo ya kujimwaga, wa kuchelewa kwa mimi na kuteleza kama bami ya sambara mambo siku hizo wananitaji.
Wanakuitaga Hombo. Rascol anamuitaga Hombo.
Niko na mwanangu wa faida hapa kumuita nani baba?
Kingaxi aka Zombie Dishi. Bluetooth te.
Kenge.
Wanaita Kenge, wanaita Ndezu.
Mwite dokta.
Mwite Dokta King'amuzi, Dokta Mkemia.
Mkemia.
Kama kijana una shida njoo. Kama una shida ya moyo, kama una shida ya moyo njoo.
Taja ile namba baba, taja ile namba.
Namba yetu ni 06 24 06 54 Wanaita 03, wanaita 24, wanaita 65.
54. Ndio. Ndio. Usisahau kusubscribe, gusa alama ya kengele ili uweze kupata notification wherever we post
We post hiyo video.
our new video. Nimesema notification, nimesemaje huko?
Notification. Notification.
Asante sana.